This week we have a little bit time to prepare this game, especially we get this week to rest because, as you know, we play a lot of game in a few days. We can recover some injured players, some players who like Diarra and Aziz Ki coming in the end of the week, and we have full squad. And we try to start in this second round in the best way. Who mean we come in here to try to get the 3 points. I always say before is history. No? We play 14 games after, KMC play 14 games after. That is a very good team. I respect, I like the way they play, they building. They are a fair play team. And of course we want to win, but I not expected to win a score goal. This first game wasn't easy for us. We opened in the first half, and after in the second half we created a lot of chances, but it was a difficult game, and I expected will be a very tough game for us.
Ndio sisi wachezaji tunamshukuru Mungu, wote wako salama na wachezaji wote wanatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, na tunajua KMC ni timu ngumu, na hivi karibuni kwa upande wao imekuwa timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa upande wao, ila kwa upande wetu sisi tunahitaji alama tatu siku ya kesho. Wale wenyewe lazima watakuja kwa kujiami zaidi, kwa sababu ni timu nzuri, kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wapo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo hawatakuja kufanya mistake kama walizofanya mwanzo. Kwa hiyo lazima watakuwa wameangalia makosa yao na kuyarekebisha ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri sana.
Alhamdulillah, the preparation for this game is very good. The players are in good spirits. They're trained well this week. We know it's going to be a difficult game against the champion of Tanzania, and we're anticipating a good game of football. Both teams try to play football, or at least the way we see the game. But it's a matter of who controls their mistakes tomorrow. We have to be aware, we have to be exceptionally prepared, well prepared defensively, control their movements, and we have to play our game once we have the ball, and we're a very dangerous team on the ball. So it's going to be very, for the neutral, it'll be a fun game to watch.
Mkoa wa Dar es Salaam vizuri, wachezaji wote tukiwa wazima, morali iko vile vile kwa sababu kila timu ambayo inajiandaa kwa sababu ya kwenda kupata pointi tatu. Kwa morali ya wachezaji wote uko vizuri na tuko tayari kupambana na mchezo wetu unaofuata.
Tunafahamu kwamba sisi ni wenyeji wa mchezo. Kwa wakazi wa Morogoro wafahamu kwamba tiketi zinauzwa bei rafiki kabisa. Sio unajua kuna tiketi zinauzwa kwa bei ya kausha damu, lakini sisi tumeweka viingilio vya kawaida 5,000 kwa mzunguko, lakini 15,000 kwa wale ambao watakaa VIP.